Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa Rais William Ruto siku ya leo amekuwa kule maeneo ya Uganda ama kwenye taifa la Uganda, ambapo ameweza kufanya mazungumzo na yule ambaye ni rais wa taifa la Uganda, namzungumzia Yoweri Kaguta Museveni. Na kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Ruto amezungumza mambo mengi sana wakiwa na Yoweri Museveni, lakini jambo ambalo limeweza kuwashtua Wakenya ni kuhusiana na hatua ama kauli ambayo imeweza kutolewa na mwanabiashara, namzungumzia Narendra Raval, ambapo Raval ameweka wazi kwamba ingekuwa vyema sana iwapo Wakenya wangempatia Rais William Ruto nafasi ya kuweza kuongoza taifa la Kenya kwa miaka 20. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Narendra Raval ameweka wazi kwamba sasa iwapo Rais William Ruto atapewa nafasi ya kuweza kuongoza miaka 20, basi huenda akabadilisha taifa la Kenya na kila Mkenya akawa na kazi ama kupata nafasi ya ajira. Lakini jambo hili limeweza kuwaghadhabisha wengi wa Kenya wakisema kwamba Narendra Raval hangetoa hotuba kama hiyo, kwani maneno hayo yanawaumiza wale ambao ni wa Kenya. Kauli hiyo imeungwa mkono na Museveni ambaye amesema kwamba kando na Uhuru Kenyatta, yule ambaye ni Mheshimiwa Kibaki na pia Moi, ni kwamba Rais William Ruto ameweza kuwashinda marais wote hao ambao waliwahi kuongoza taifa la Kenya. Na ambapo sasa inavyoonekana kwamba huenda Rais William Ruto iwapo ataendelea kufanya kazi kwa karibu na Museveni, huenda akabadilisha katiba, na jambo hili linawaacha wengi wa Kenya maswali chungu nzima, ambapo unajua vizuri kwamba kule Uganda mambo ni tofauti sana, ambapo tunajua vizuri kwamba Museveni ameongoza taifa la Uganda kwa miaka mingi sana bila kuachia viongozi wengine nafasi ya kuongoza. Lakini sasa ukweli wa mambo ni kwamba Wakenya wamekadhabishwa na maneno ambayo yaliweza kutolewa na Narendra Raval na pia Museveni kwamba Rais William Ruto anafaa kuongoza taifa la Kenya kwa miaka 20. Museveni akiweka wazi kwamba hakuna jambo lisilowezekana, iwapo Wakenya wataweza kumuunga mkono Ruto basi huenda akaongoza kwa miaka 20. Haya yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda katiba ikaweza kufanyiwa marekebisho, lakini kumbuka kwamba katiba
Who is less fortunate. I don't want to say much, but I must say he has kept our currency for the longest period stable, and that gives the confidence on the business, and that is called the leadership. The inflation in Kenya was over 9%, 10%. It has come down to 4% today. It is not a magic. A leader is not expert in everything, but he hires the experts and take the correct decision at the correct time. I salute him because foreign direct investment in the country have tripled in 3 years' time. Your Excellency, congratulations. Again, I will repeat, although Constitution doesn't allow, but I will say you should be there for 20 years. Because we would like, I know last time when I said, likuwa napigwa sana, lakini if you want to remove the unemployment in the country, we need this force and put the things in order.